Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin hana nia ya kumpigia simu Donald TRUMP baada ya jaribio la mauaji dhidi ya mgombea huyo wa urais wa chama cha Republican wa Marekani siku ya Jumamosi. Ameongeza kuwa Moscow inalaani vikali aina zote za vurugu za kisiasa na inatoa pole zake kwa familia ya mtu aliyefariki kwenye shambulio hilo. Akizungumza na waandishi wa habari Jumapili, Peskov amesisitiza kuwa Kremlin haiamini kuwa utawala wa Biden ulikuwa nyuma ya jaribio la mauaji ya TRUMP Jumamosi. Hata hivyo, amebainisha kuwa hali iliyoundwa na utawala huu wakati wa mapambano ya kisiasa kumzunguka TRUMP imesababisha kile ambacho Marekani inakabiliana nacho leo. Msemaji huyo wa Kremlin pia ameonyesha matumaini kuwa watu waliojeruhiwa katika tukio hilo watapona kabisa. Kwa mujibu wa Peskov, mtindo wa utawala wa sasa ni kwamba unapendelea kutatua masuala yote kwa msimamo ya nguvu, ikiwa ni pamoja na kwanza kabisa katika masuala ya kimataifa. Hakuna anayejitahidi kutafuta makubaliano, alisema. Sasa hii imeingia nchini humo yenyewe, ameongeza afisa huyo wa Urusi. Baada ya majaribio mengi ya kumtoa TRUMP kutoka kwenye uwanja wa kisiasa kwa msaada wa zana za kisheria, mahakama, mashtaka, majaribio ya kumdhalilisha na kumkashifu mgombea huyo wa kisiasa, ilikuwa wazi kwa waangalizi wote wa nje kwamba maisha yake yalikuwa hatarini, msemaji huyo wa rais amesema. Peskov amesema asili ya mfumo wa kisiasa wa Marekani imehimiza vurugu kama inavyodhihirishwa na matukio mengi sawa katika historia ya nchi hiyo. Baada ya jaribio la mauaji, wafuasi wa TRUMP nchini Marekani wameeleza kuwa tabia ya vyombo vya habari vya nchini humo kumuonesha TRUMP kama mtu mbaya inaweza kuwa imechangia kumwambukiza uasi mshambuliaji huyo. Mshambuliaji huyo amebainika kuwa ni Thomas Crooks mwenye umri wa miaka 20, lakini mengi zaidi yamebainika, ikiwemo kwamba bunduki aliyoitumia ni ya baba yake mzazi ambaye alinunua miezi kama 6 iliyopita. Lakini pia FBI wamesema wamekuta vilipuzi ama explosive materials katika gari lake, na hiyo ikiashiria kwamba alikuwa amedhamiria kweli kufanya mauaji, lakini aliishia kutumia bunduki ambayo ndo hivyo imesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine wawili ambao wapo mahututi bado na kumjeruhi Donald TRUMP. Alafu yeye baadaye ndo akawa ameuliwa na snipers ama wadunguaji waliokuwepo katika uwanja huo ambao Donald TRUMP alikuwa anahutubia. Mengi zaidi yanakuja kiukweli kuhusiana na tukio hili. Kila saa kuna updates mpya mpya zinakuja, lakini tumeyazungumza kwa undani sana pia katika kipindi chetu cha GPS. Utasikia mengi zaidi na kufahamu kile ambacho kimeendelea na kile ambacho kitatokea hapo baadaye.
Get in the know, come on and get the